Thank you, my sister. Kile tulikubaliana tukapea promise Gladi kuwa 5:30 tunapeleka mwili. So kwa heshima familia it is 5:30. Lakini wacha tu niwasalimie. God is good. All the time. And all the time. Hebu salimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Uko nje. Asanteni sana. The clergy, mama yetu, dada yetu, gavana Machakos County, waheshimiwa wale wako hapa wote, dada yetu Mercy Mwangangi anasimamia SHA, Florence, Madam Speaker, nachukua nafasi hii kupeana rambirambi zangu kwa familia. Tunaomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya mzee wetu Bernard Muthoka Makau mahali pema peponi, na kwa familia mkiongozwa na Patrick Mwangangi, Madam Speaker Florence, Mercy na mjane wa marehemu, watoto wa marehemu, familia ya marehemu at large. Mwenyezi Mungu awapatie nguvu kwa huu wakati mgumu ambao mnapitia. Tunaweka kwa maombi, na kanisa iliongea kuwa kifo ni kitu ya kawaida. Kwa kila mazishi mimi naongea kuwa sisi sote tutakufa. Ninyi wote mmekaa hapa ni maiti watarajiwa. Because leo Mungu ameita ndugu yetu Bernard, kesho maybe ni Sonko, hata gavana Wavinya pia atakufa, dada yetu Mercy atakufa, Madam Speaker atakufa, Patrick utafuata ndugu yako, mimi nitafuata baba yangu. Kwa hivyo ni njia sote tunapitia. Bila kupoteza wakati, sitaki kuongea yale yameshaongelewa. Nilikuwa nimepanga hata mimi kutetea vijana, lakini kwa sababu Madam Governor ameshanguruma, kwa sababu kitu kimoja ningependa kugusia, shida ya vijana ni joblessness na idleness na poverty. Umaskini ndio adui yetu mkubwa sana. I'm 100% sure hapa kwa hii congregation, hawa mama wengi na vijana nikiwaangalia, wengi wao leo watalala njaa because of umaskini. Kwa hivyo, Father, your point is noted. Tunakubaliana na wewe Father, ulevi inaharibu hawa vijana, but there is a way. Hatuwezi disown vijana wetu sababu ati ni walevi. We should find a solution ya kuaddress hiyo ulevi. Na Madam Governor ameongea, the good work that Madam has done, congratulations Madam, keep it up. That is the only way kuleta leadership down to the grassroots. Simama na watu yako. Pia Father, kidogo ningependa kuongea. Umeongea mambo ya handouts. Handouts si mzuri, lakini Kenya is a third world country. Umaskini uko juu. Handouts lazima tupeane, mimi lazima nipeane. And a very good example, Father, I respect the clergy. In all my debates nimekuwa nikienda, nikiwa senate, nikiwa governor, mimi ndio nimekuwa kuniambia, why do you like giving handouts? I give handouts because I know what it means kuwa maskini. Mimi nimezaliwa na mama maskini sana, so naelewa umaskini ni nini. For example, Madam Governor akiita watu county headquarters kuchukua bursary, kuwapatia empowerment. You don't expect wamama wametoka from Mitaboni to Machakos County warudi mguu. You must give them fare and lunch. Kwa hivyo quietly, pole pole, ulevi ni stress kwa vijana. Madam ameongea, I don't have to repeat that one. Lakini madam, angalia pia njia ya kuaddress ulevi. Job opportunities ni chache. Madam Mwangangi pia Mercy, national government wasikia kuna pesa watoto wa vijana wa siku hizi wanapewa weekly, wazee wanapewa. Let us tushikane na Madam Governor. Machakos is our home. Hao ni vijana wetu.
Let us sit and find a way ya kuempower wao. Apart from kazi hazitoshi, we can give them projects, car wash, miradi ya kuku, and so many things. And this being our county government ya nyumbani, na father ameongea, you cannot do everything na pesa ya serikali. We can also chip in kusaidiana na governor to address hii issue ya vijana Machakos County and Kenya in general. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mingi, tunataka tu tupigie kelele ya mwisho mzee wetu Bernard, si ndio? Vijana, vijana, Mitaboni, Mitaboni, Muzaka, Muzaka. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.
Asante, subiri kidogo. Asante, asante. Father, vala twavika nenda kwita ula ũkũtũnenga vote of thanks, ĩndĩ nenda kũkũlya o kĩmwe twĩte governor pamoja na mama na viongozi, tupigwe picha moja hapa tafadhali.